JKU Habari Online TV, tukiwa bado tunaendelea na majukumu yetu na tukikumbuka kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina majukumu mbalimbali ya kitaifa ambayo kwanza ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi kwa dhamira ya kuweza kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto ya ajira kutoka serikalini. Lakini pia Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu ya ulinzi wa nchi ambayo huduma hii tunaitoa kupitia Wakala wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Lakini pia Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu la uzalishaji mali kupitia kambi na miradi mbalimbali ambayo ipo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini mbali na hayo, Jeshi la Kujenga Uchumi pia limekabidhiwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Hii ni kuweza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye ndiyo kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ. Hapa tulipo tupo miongoni mwa miradi inayotekelezwa na Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU, ikisimamiwa na kamanda mkuu ambaye ni Afande Kanal Makame Abdallah Daima, kwa kushirikiana na maafisa wapiganaji pamoja na vijana hao wa ujenzi wa taifa kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo hili la serikali katika kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali iliyokabidhiwa Jeshi la Kujenga Uchumi inatekelezwa kwa viwango vya juu, lakini kwa ustadi mkubwa sambamba na fedha iliyopangwa. Leo hapa tupo katika maeneo ya mradi mkubwa ambao Jeshi la Kujenga Uchumi ina jukumu la kuweza kutekeleza, tukiwa tupo katika mradi wa ujenzi wa soko kuu la Mwanakwerekwe, na tumeweza kuona ni hatua kubwa Jeshi la Kujenga Uchumi iliyofikia katika mradi huu, na hatua iliyopo ni ya kumalizia tu usafi wa maeneo haya ili wahusika waweze kukabidhiwa na wananchi waweze kupata fursa ya kuweza kulitumia soko hili. Ni soko kubwa ambapo zaidi ya shilingi bilioni 27 zinaenda kutumika katika ujenzi wa soko hili, na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likichukua jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba soko hili linakamilika kwa ubora, lakini na kwa thamani ya fedha ambazo zimepangwa. Na wananchi kwao ni fursa, kwa sababu soko hili ni tegemeo kubwa kwa wananchi walio wengi, hasa wanaoishi katika visiwa hivi vya Zanzibar, lakini wataweza kulitumia soko hili zaidi ya wananchi 5,000 ambao wataweza kufanya biashara zao katika maeneo haya. Tutaweza kukujulisha shughuli mbalimbali zitakazofanyika hapa, hasa za kiusafi na kiujenzi, lakini tumeweza kuona hatua zote ambazo Jeshi la Kujenga Uchumi wanazichukua kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea, lakini kuhakikisha kwamba hatua za mwisho hizi za usafi tumeweza kuona wapiganaji wetu wakiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba soko hili linaenda kuwa ni soko bora na ni soko namba moja hapa katika visiwa vya Zanzibar. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike video.